Spiritual vitamins.
Sasa yabidi kanisa liwe likila vitamini za kiroho.
Kanisa lipi lenye seven virtue, seven color, seven rumble, seven seal,
Amina.
Amen.
seven thunder?
Hallelujah.
Amina.
Liwe linakula vitamini za mwanamke mjamzito jamani.
Kiroho.
Ukienda pale ndio maana anaambia ende na mume. Yaani vimepangwa na recho, yaani vyakula atakavyokula.
Amen.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli kweli.
Dada karibu ni uongo anaongea. Kwa hiyo Mungu ndiye hana timetable. Yeye ndiye Mungu hana listi ya kutunza mwili wako wa kiroho.
Hallelujah.
Mungu hana yeye.
Anayo.
Hiyo ya dunia unayoona ni Biblia Mungu inaitwa Zodiaka. Ni Biblia Mungu inaitwa nini?
Zodiac.
Yeah.
Ambayo ni hii Mungu akaruhusu maumbile waitendee kazi.
Amen.
Jina ibarikiwe. Mungu naye ili kukuza miili yetu ya kiroho, sio michicha sana, sio mayai sana, sio nyama na samaki sijui na nini na nini na nini. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kula ufunuo wa ujumbe wa saa yako.
Amen.
Israeli walikuwa na maana ilishuka wakati wakiwa njiani wakenda, na leo wakienda Kanani, na leo tunakula mana, tunakula vitamini za kiroho wakati tunaposogea na wingu la utukufu linapotuongoza kwenda kwenye uamsho wa ngurumo saba zitatoa imani kwa ajili ya bibi harusi kunyakuliwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hallelujah.
Say amen.
Sema amina.
Amina.
And the vitamin is right here.
Na vitamini ziko hapa.
Read book full of them.
Zimo humu humu kitabu chote kimejaa hizo.
And you must be taking spiritual vitamin.
Na ya kubidi uone ukila vitamini za kiroho.
Learn and the bring forth of the baby to birth.
Hallelujah.
See what I mean.
Kujifunza na hilo linamfanya mtoto afikie kuzaliwa. Naona ninalomaanisha?
Mahali mtoto afanye nini? Sasa nitahubiri siku nyingine. Baada ya uzao, nabii anasema unaleta mtoto, mtoto akiwa hafanani naye. Wangapi walishakutana kwenye ujumbe? Ukileta mtoto ambaye hafanani naye, anakuuliza mtoto umempata wapi?
Amina.
Na mtoto wako kwa kiroho akizaliwa atafanana naye, atakuwa na nia ya Kristo, atasema jinsi Bwana anavyosema.
Amen.
Lakini kama kwako atazaliwa alafu hafanani naye kitabia, kimaisha, yeye anakuuliza huyu mtoto umempata? Tunarudi pale pale pa Kaini, jinsi ya kuja. Kaini alipo mama Hawa alipompata Kaini anasema mtoto nimempata kwa, lakini Kaini hakuitwa Kaini wa Adamu wa Mungu.
Bwana.
Mm-mm.
Kaini aliitwa Kaini wa nyoka.
Amen.
Sawa?
Naam.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwa hiyo tuliacha hapo. Lakini Adamu, Abili akaitwa Abili wa Adamu.
Mungu, amen.
Mbona tumalizia hapo jamani?
Hallelujah.
Sawa? Kwa hiyo unaweza kuelewa, unaweza kuleta mtoto kaeleza tu kama Hawa alivyosema, nimempata kwa nani?
Amen.
Kwa Bwana. Silikuwa naenda ibadani jamani. Kwani Hawa hakuwa anakuja ibadani?
Anakuja.
Je, Mungu hakuwa anahudumia ile ibada?
Mimi
Alipotoka tu kona kona tayari akaja na uhai.
kona kona uchochoro.
Kuna fulani.
Na leo unapotoka tu vikona, unaangalia movie, unaangalia iko, unaangalia tayari unauzaa. Utakapokuja atakuuliza umempata?
Wapi?
Na utajibu ni wa Bwana, lakini wa kwake atasema huyu ni wa fulani wa fulani wa fulani.
Fulani. Hiyo ni kweli Bwana.
Huyu ni wa fulani wa fulani wa
Amen.
Ile lugha inaeleweka sasa. Ile lugha inafanya nini?
Amen Bwana. Amen.
Inaeleweka sio?
Amen.
Fanya na mamlaka hapa. Nataka tu kuweka msingi. Sitaki kuhubiri, nataka tu kuweka nini?
Msingi.
Msingi. Ili tujue shida. Bwana Kalebu, tujue shida.
Naam. Amen.
Kwa nini ndugu ashangilii? Aliye naye mwana sisikia vizuri. Aliye naye mwana,
Anao ushuhuda.
yaani ukiwa unapanda barabarani sawa, mama ametoka kliniki ili mpate kwa shida kujifungua. Oh. Inabidi uzibe na masikio. Inabidi uzibe na nini? Hayo wanayoongea. Je, kanisa likiwa na mwana alina ushuhuda?
Kwa nayo. Kwa nayo.
Ndugu, nilipopata Kristo moyoni, Shetani alikuwa ananiwinda, wachawi wananifuatilia, kuzimu inanifuatilia, mume akawa kinyume, mke akawa kinyume, yaani kila kitu ni shida shida. Mungu akanipitisha pagumu, pembamba pembamba, naota napita pembamba kwenye milima, hapa nitaanguka, hapa nitaanguka, hapa sianguke, hapa yaani pembamba pembamba pembamba. Yaani jamani, ninavyomwona Kristo ni mpenzi, alinipenda. Shetani akitaka kunilipua naenda anga za anga, yaani alafu nikirudi kimwili nataka nirudi niende vile nilivyokuwa naenda. Neno nasema utakwenda juu kwa mbawa za
Tai.
Now he are taking the spiritual Canaanites.
Sasa yeye anazungumzia Wakanaani wa kiroho.
Israel, the spiritual Israel who has possessed the land.
Israeli wa kiroho ambao wameimiliki ile nchi.
Oh, aren't you are glad you have come out of Egypt glass?
Lo, hivi wewe una furaha kwamba umetoka kwenye vitunguu saumu vya Misri?
Nani anaweza kusema nina furaha? I'm so glad I'm free, free from sin, from sin, yani free from devil, free from hallelujah.
Hey! Huru kutoka kwa ibilisi, huru kutoka kwa dhambi.
Wangapi wanaweza wakasema nimetoka kwa shetani na devil don't touch me, devil don't touch you.
Shetani asikuguse. Shetani asikuguse.
Hallelujah. Aren't you are glad you are out of the witness?
Amen. Hivi una furaha kwamba umetoka jangwani?
Amen.
Unajua jangwa kwanza, ngoja. Unajua jangwa? Israeli walipita wapi?
Jangwani.
Leo jangwa linatoboa. Unakutana na dada aliye jangwa anakuwa mwiba, badala ya kuwa mboga anakuwa mwiba. Unakutana na ndugu aliye jangwani, badala ya kuwa ndugu ana neno la baraka anakuwa nini? Mwiba. Utajuaje jangwa? Mungu anapokupitisha jangwa ni zamu yako pekee.
Yako.
Wale wanaotarajia kwamba wanafaa wanakuwa kitu ambacho hutarajii.
Amina.
Hiyo utaisoma katikati ya nini? Ya mistari.
Na amina.
Jangwa lina wachawi, jangwa lina manyoka, jangwa lina tuhuma, jangwa lina kila aina ubaya.
Amen.
Na ukiwa unaeleza maisha ya kugasiwa, jua unapita jangwani.
Amen.
Wale waliotoka jangwani wako Kanani. Kanani ipi? Kanani ipi? Holy, holy.
Roho Mtakatifu.
Hao wako jangwa, hao wako Kanani yetu, na Kanani yetu ni roho nini? Lakini ambao hawako hapa, wako huku, bado wako jangwani.
Amen.
Bado wako wapi? Sawa jamani?
Amen.
Laodikia ni jangwani.
Amen.
Wangapi wanajua Laodikia ni jangwa?
Amen.
Laodikia tuna haki. Tuna kila kitu tuna. Branham alihubiri. Laodikia ni nini? Haki za watu. Kama kuna jangwa baya, hakuna jangwa baya kama Laodikia. Alafu Laodikia ndio ilipata mjumbe wa jioni. Mjumbe wa jioni amekuja kumposa bibi.
Harusi.
Sasa hapo watu wanamwacha mjumbe, alafu wanabaki kwenye haki zao. Tuna haki ya kusema tutakacho. Tuna haki ya kuishi tu.
Nakavyo.
Tuna haki ya kuvaa tuna haki ya kuongea tutakavyo. Hilo ni jangwa.
Amen.
Huyo ni mtu aliye wapi?
Jangwani.
Mbona hakuna amina jamani?
Amen.
And remember,
Nakumbuka
they had to eat manna,
iliwabidi kula mana,
angel food out of heaven, until they crossed over into the land.
chakula cha malaika kutoka mbinguni, mpaka walipoingia kwenye hiyo nchi.
And when they crossed over into the land,
Na walipovuka kuingia katika hiyo nchi hiyo,
the manna crossed to fail.
mana ikaacha kuanguka.
Wakiwa jangwani Mungu alikuwa anatoa mana. Na leo ukiwa jangwani Mungu anatoa nini? Lakini utakapofika nchi hii ya roho nini? Mana inakwama.
Amen.
Hii mana inaruhusiwa kula jangwani, lakini nchi ya Roho Mtakatifu hailiwi nini?
Mana.
Mana.
Amen.
Tutakula nini ndugu? Nini tutakula kwenye nchi ya Roho Mtakatifu? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tutakula nini? Sasa nikwambie tutasaidia nini mpaka ufike hapo. They are full matured then.
Walikuwa wamekomaa kabisa, wakati huo
And they are each the told corn of the land.
Walikuwa wamekomaa kabisa wakati huo, nao wakala mahindi ya zamani ya nchi hiyo.
Kwa hiyo leo watu ukitaka kuelewa hajakomaa. Ndugu hajakomaa. Msikilize majibu anayoyatoa. Majibu ya kitoto kichanga. Majitu. Israeli walipoona Wafilisti walipokwenda kupiga Yeriko au Jordan? Ni Yeriko. Wanasema Musa anapowatuma, sikiliza majibu ya kitoto kichanga. Ngoja niwalete na leo majibu ya kitoto nini? Anasema wale watu ni majitu, sisi tunaonekana kama panzi. Na leo sikiliza majibu ya watoto vichanga. Niliona shetani amekuja mwenye nguvu, siwezi kukaa mahali hapa, mimi siwezi kumstahimili. Ai, ni majibu ya kitoto. Lakini Mungu alikuwa anajua haya ni majibu ya kitoto nini? Lakini Yoshua na Kalebi wakawa kama wamekuwa kidogo. Wakamwambia Musa, sisi tunaweza na zaidi ya kuitoa, maana Mungu ametuahidi hiyo nchini yetu. Na leo mtoto mchanga hawezi kuona ahadi kwamba tu uzao wako umepewa kumiliki malango ya nini? Ya adui. Yeye anasema hatumwezi huyu shetani. Kila siku mnatembea na shetani. Mbinguni ukienda shetani yupo. Ukienda kwenye ibada ya Mungu shetani. Unafikiri shetani anakaa kilabuni? Na wakati ameweka sero. Unafikiri shetani anakaa kwa wazinzi? Na wakati shetani ameweka sero. Unafikiri shetani anakaa kwenye wavuta bangi? Na wakati ameweka sero. Shetani anaenda kuabudu, angalau amtafute tu kwenye ibada ile. Na shetani akija anakupa macho. Shetani akija anakupa nini? Umuone alivyo mkubwa ndani ya huyu mtu uko nyuma yake. Na unaanza kusema hapana, huyu mtu ni shetani mwe. Shetani yuko chini ya miguu yangu. Magonjwa yako chini ya miguu yangu. Mateso yako chini ya miguu yangu. Majaribu yako chini ya miguu yangu. Get out in Satan. Slay, slay, slay.
Shetani. Chinja, chinja.
Amen.
Lakini every day,
Kila siku.
nikombe, mlipokwenda ibadani mnaomba, shetani alikuwa amewafuata nyuma. Napiga goti hapa, Yesu alikuwa anapiga goti hapa, na Yuda shetani anapiga hapa.
Naam Bwana. Amen.
Yesu siku zote alikuwa sema ni shetani mmoja wenu ni nani?
Shetani.
Yuda alikuwa mbeba, alikuwa mtunza hazina na alikuwa anakaa karibu na Bwana ili amwagize. Ikifika saa kuomba Yesu akipiga magoti na anafanya nini?
Anapiga hapo hapo.
Kitu Yesu alichokuwa nacho cha ufunuo, anawaambia kaeni hapa. Kaeni wapi? Anaondoka. Anaenda mbali. Anaenda anafanya nini?
Naam.
Ikifika saa ya kula Yuda hapa, Yesu.
Hapa. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Majibu ya kitoto kichanga. Msiingie baadaye. Mlivyokuwa mnaomba, shetani, yani shetani aliingia na ninyi. Mimi siambii shetani aliingia. Mimi ndiye bosi wa shetani.
Amen.
Na Biblia inasema askari mdogo aliyelewa piwa.
Hallelujah. Ndio.
Askari mdogo aliyelewa nini?
Sha.
Piwa.
Ewe.
Madamu ana crown ambayo crown ni taji, ana uniform, ana kofia, ana vimoja hapa.
Ndio. Taji. Ndio. Yes.
Madamu atachukua nani fimbo yake, atatoka barabarani, semtrela tani 75 inakuja kule.
Ndio. Eh.
Atakapopiga tu mkono, ile gari haiwezi ikamvuka. Kwa vyovyote atakachofanya dereva ni kuvuta hailo kuhakikisha hampiti ule askari.
Amen.
Tairi ya mwisho inasimama karibu na askari.
Yes, sir.
Na mimi ndiye bosi wa shetani.
Amen.
Kilimanjaro nzima, magari yote ya shetani, usafiri wote wa shetani, mapepo yote ya shetani, kuzimu yote ya shetani, nikipiga mkono hakuna pepo anaivuka.
Hallelujah. Amen. Amen. Hey. Hallelujah.
Devil, get out!
Big snake, sibabaishwi na makobra.
Majoka makubwa.
Haleluya! Maadamu tu unajitambua mimi ni nani.
Hallelujah. Yes, sir.
Na Mungu mruhusu shetani aje asikie majibu yako.
Now, au mtoto mchanga.
Umekomaa au ni kitoto cha kupewa vimaziwa?
Praise God. Hallelujah. Yes, sir.
Kuna watoto, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ila kwangu ukimpa ugali anakula. Lakini wengine wewe kwangu karibu ukimpa nyama sasa atakula. Au wengine ukimpa kaugali wenye kinani hivi. Sasa,
Mm.
Kwa hiyo hii ni nyama kidogo.
Yeah.
Hii ni nyama utasikia tu mimi siwezi hiyo dini hiyo.
Mm-hmm.
Jibu unasikia hiyo dini sifanyi nini?
Yes, sir.
Mungu anahitaji mwana wake.
Now.
Mungu ameitanda hii mbingu. Joshua alipojitambua ni nani, Mungu ameweka amri, jua litembea kwa amri yake.
Yo.
Joshua alipojitambua yeye nani, kwa amri ya Mungu
Yep.
Hallelujah.
jua linatembea, lakini kwa amri ya Joshua
Yes, sir.
Amen.
jua linasimama.
Yes, sir.
Amen. Hallelujah.
Yeah, hallelujah.
Alafu Mungu anasema haleluya.
Hallelujah. Yes, sir. Yes, sir.
Amen.
Yes, sir.
You see that?
Ah.
Nataka leo tumuue shetani, tuone vituko vyake, tuone kanuni zake za imani, tuone mafundisho yake ya bandia kwa kusema kama asemavyo Mungu.
Yes, sir. Hallelujah. Glory.
Sio unamwogopa shetani, sio unakaa na shetani unamwogopa shetani.
Ah, ah.
Shetani unaweza kumwambia keep mouth from yesterday and forever.
Amen.
Funga kinywa chako toka jana hata milele.
Yaani na shetani anafunga nini?
Kinywa.
Kila kikukuta.
Hallelujah. Pigia saluti.
Amen.
Kila kikukuta.
Glory.
Ah, amen. Hallelujah.
Alafu anakaa hivi. Give me,
Achie.
we need to get the road.
Nahitaji tu kupata kanjia ka kupita.
Give me. Akiona hujafanya vizuri, kama anaona labda hujamfanyia vizuri, anasujudia.
Hallelujah.
Hii nimeona kwa macho yangu.
Yep.
Sio naambia nimeona kwa macho yangu.
Now.
Si wadanganyi. Jina la Bwana libarikiwe. Inaingia mpaka kwenye kambi ya shetani. Wapi usitake nikwambie.
Yes, sir. Oh my God.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
That's wonderful.
Kitakachokuambia wewe ni mwana. Haleluya. Utakaponena uwezo wote ulio mbinguni u nyuma yako. Sikuja kuleta hofu wala kushindwa, bali upendo na ujasiri. Unanena na Mungu anawajibika kutimiza.
Amen.
Kuna majibu machanga. Kuna majibu manini? Niliomba leo. Nilipokuwa naomba, akatokea kwenye ono fulani, akanipiga tumbo. Tangu hapo tumbo likaanza kuhara. Mnakaa na mashetani. Sio alikupiga tumbo, ni mtoto wa kiroho aliuliwa. Tumbo la kiroho limefanya nini? Brother, sister, njoo hapo unapata uhai leo. Nakupa uhai.
Hallelujah. Hallelujah.
Nabii anasema ulimwengu unapaswa mjie yeye bibi harusi.
Amen. Amen.
Bibi harusi awape uzima wa milele. Yesu alisema mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Amen.
Hamji kwangu niwape uzima. Sasa ulimwengu leo unapaswa mjie bibi harusi awape uzima wa milele.
Amen. Hallelujah.
Give me Lord man of praise, praise, praise.
Patia Bwana makofi mengi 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 ya sifa.
Worship King of Kings.
Kuabudu mfalme mwana kondoo, mfalme wa wafalme.
Yes, we are here today.
Hallelujah. Tupo hapa leo.
We are here today.
Hapa leo.
King of Kings, we are here today.
Ah, mfalme wa wafalme yupo hapa leo.
Amen.
Amen.
Somebody say hallelujah. Amen. And they eat the toddy corn of the land. Now that you are not baby anymore.
Amen.
Now that you are not baby anymore.
Sasa basi, kwa kuwa ninyi si watoto wachanga tena.
Yaani mtu ambaye anaweza kumfanya shetani. Unajua pale pale kwa sadaka.
Pale Kusadala, unapotoka hivi, unapoenda hivi. Magari mabovu au sawa unapanda hivi. Magari mabovu yanaanza kuulizwa kwa njiani. Wako wapi hapo? Mzee.
Yeah.
Ah, okay, it is good.
Hey, jamaa.
Unaweza kukuuliza mzee, hao jamaa wako? Ukimwambia hapo, sisi tulipokuwa nikiwa madereva kule njiani, wanakuuliza kwanza kule mwisho unaenda hivi au ni Rombo unavyoenda hivi au ni Sanya au ni Arusha unaenda. Anakuuliza kwa hapo unafanyia hivi hivi hivi. Ukimfanyia hivi anaanza kusema homa imekuja mpaka kuuliza pekee. Na leo nataka nikwambie shetani. Nataka nikwambie nini? Shetani alivyo. Anaanza kuuliza magari yake. Na magari yake tunayajua. Magari yake tunafanya nini? Methodisti, Baptisti, tunayafahamu 1200 tunayajua magari yake.
Tunayajua.
Madhehebu 1200 tunayajua. Anauliza hao watu wanaopindua ulimwengu wako wapi?
Mm.
Wako wapi? Mmewasikia wapi?
Mm. Hallelujah.
Bwana.
Elia alikuwa mmoja aliupindua ulimwengu.
Kichwa chini miguu juu.
Branham alikuwa mmoja alipindua ulimwengu, madhehebu yote, kila kitu kichwa juu chini. Bibi harusi. Mtume alikuwa mmoja alipindua juu chini. Bibi harusi double portion. Yaani ni zaidi.
Amen. Amen. Hallelujah.
Tunatoka kwenye utoto. Hakuna mtoto. Kwa yale majibu nayasikiaga sana, naomba. Mchungaji anatupa kazi ya kuomba, ni ajui majaribu tunayopata. Tena na haisi huku kanisani ndiko kuliko wachawi. Na kufungua. Unafikiri kupoteza na kunyoshea mafaili. Na ndiye anasema Mungu atamwishe, Mungu akileta mtu wake na shetani ataleta, atakuja pale atabatizwa kama wewe. Kila kitu kama wewe, lakini ni mwana wa nani? Wa shetani. Na nikufungue. Hiyo ni Edeni tena. Pale Edeni ilikuwepo miti mingapi?
Miwili.
Haijaachanaga mpaka kesho.
Amen.
Yes, sir.
Mpaka kesho hiyo miti haijafanya nini?
Haijaachana.
Na haitafanya nini?
Itaachana.
Utimize wokovu wako kwa kuogopa Alafu huyo unaweza kumfungia milele.
Na kutetemeka. Naam.
Ukisema sikae ingia hapa, hata ingia.
Amina.
Lakini ni wakati anakuonea kwa sababu hujajitambua. Tulipokuwa watoto wadogo, ngoja nikueleze. Tulipokuwa watoto wadogo, anafundishwa mwingine kutupiga. Ulikutanaga na hii?
Yeah.
Anakupiga mwingine anakuambia usiriziki. Kala ugali mwingi kesho unakuja unamtaka sawa sawa.
Yeah.
Mwanafunzi mwingine wa darasa lile lile.
Yeah.
Ni kweli au sio kweli?
Naam.
Wangapi walikutana na hilo kama tunaenda tunakula ugali nyumbani wingi, vibere vingi, kisanganye kingi.
Yes, sir.
Alafu unasema kesho unamtonga. Yesu hajui. Unakuja unamfuata unamkaba. Tandika sasa kwenda kupiga tena. Ni kweli au sio kweli?
Yes, sir.
Ah, ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Kwa nini usile neno kwa wingi zaidi? Umkamate shetani ukoo alafu mshughulikie.
Ah, yeah. Hey. Yes, sir.
Kwa nini usile hizo gurumo saba? Usile uamsho wa kutosha, ule majuma 70, ule kimo cha mtu mkamilifu, ule ushiba, alafu mkamate shetani kwa nini?
Yes, sir. Wange kisawa sawa.
Kati hiyo shingo yake mbali kwa.
Oh, praise God. Yes, sir. Ah. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Wow, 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 wow. Amen, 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 amen.
Amen. Glory.
Unajua shetani anatakaje?
Hallelujah.
Unajua yule mtoto ambaye kila siku mimi nilikuwa napigwa leo, napigwa kesho nalia, napigwa kesho mpaka naogopa, karibu na shuleni siendi. Baba nitamwambiaje? Baba kule ananitoa miona na viboko vya kutosha. Na shetani leo kila leo akikutendea vitimbi ni kama mtoto ambaye anapigwa na mwingine. Anapigwa na mwingine. Ananyanyaswa na mwingine. Ananyanyaswa na mwingine. Yule akikupiga leo ukilia kesho anaongeza. Kesho akikupiga kesho kutwa anafanya nini? Na shetani akikupiga pigo moja akiona umesononeka tena kesho anaongeza. Kesho kutwa anaongeza.
Amen.
Kesho kutwa anaongeza. Mwisho hata na ibadani uchi. Hata na kuomba hauombi. Unarudi kwenye madhehebu. Shetani anasema, it is good.
Ah, nimeweza ni
Na ndiye anasema jiandae kwa shindano. Kwa vyovyote vile shetani utafanya nini? Utamkuta. Jiandae kwa box atakayo kupiga na ujiandae kwa ngumi utakayo mpiga.
Amen.
Unafikiri tuko honeymoon?
Hallelujah.
Unafikiri tuko honeymoon?
No, sir.
Tuko kwenye Edeni ya shetani. Inabidi tumshughulikie shetani hapa hapa.
Amina.
Tena ni ngoja nikwambie, uhakikishe unalipiza kisasi.
Amen.
Lile tita liote kwa mauaji makubwa.
Amen, amen, amen.
Naweza sema kwa mauaji.
Makubwa zaidi. Amen.
Now that you are not designed the sense a milk of the gospel,
Amen. Sasa kwa kuwa mtamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa ya Injili,
that you are don't have to be baby
kwamba si lazima mbembelezwe kitoto
and departed
na kupigwa pigwa mgongoni
and to passage to come to church.
na kushawishiwa kuja kanisani.
Ndugu, sijafurahishwa kutokuja baadaye. Nilikuwa nimekumisi.
Takupa mayai.
Brother, welcome to church.
Leo kanisani ndugu jamani.
Wewe ni mtu mzuri wa Mungu. Biblia inasema si watu wa kupetiwa petiwa.
Amina.
Kama tutakupeti hapa, yale mapepo kule nyumbani nani atakusaidia kuyapeti?
Amen. Amen.
Na shetani akijua wewe ni wa kupetiwa, siku ya ibada tumbo, siku ya ibada panja, siku ya ibada mguu, siku ya ibada kichwa. Kama sio wewe mtoto mgonjwa, kama sio hiki kile kingine. Siku moja
Na Bwana.
shetani amepambana na mimi nisiende ibadani. Alafu siku ya ibada daktari ameniambia ninakuhitaji hospitalini kwa ajili ya dada, na ibadani huku nahitajika nihubiri,
Doctor.
na daktari ananihitaji. Nikamwambia Mungu nafanyaje? Kaniambia tii mamlaka. Maana nilimwambia siendi. Nikamwambia naye, akaniambia nenda. Nikaenda. Muda alioniambia hayupo, ilikuwa Jumapili.
Toba.
Nikaambiwa anakuja saa 6. Nikamwambia yule niliyemkuta, nisimwambie mimi ni mchungaji. Akaniambia usipo saini atakufa. Nikamwambia akifa ni wa Mungu, asipokufa si wa Mungu. Nikaondoka nikaenda.
Hallelujah.
Ilikuwa ni operation wa mtoto wangu, simtaji yuko hapa. Je, baba barikiwe.
Amina.
Nesi akaniambia usipo saini ataachwa hapo Nikamwambia atafanyiwa operation, Mungu atamfanyia. Huyu mtoto sikusaini. Yule mwingine ameshika mtoto kule sikusaini.
Doctor. Hallelujah.
Wonderful glory.
Nikamwambia shetani siwezi kukusujudia. Nimeenda kuabudu.
Ay, hallelujah. Glory.
Na kama shetani umepanga hapa ndio niache kukutumikia, hapa umefeli.
Hallelujah.
Nilipofika kule chikapu ilikuwa ni huyu mtoto chikapu. Shetani akaniambia umemwacha mke wako afe kweli ukajali ibada? Nikamwambia Mungu ni ufufuo na hata kufa na hatajifungua salama na mtoto wangu utamkuta salama.
Hey. Hallelujah.
Yule pepo akaniacha.
Amen.
Nikafika hapo mbele, sikuwa na usafiri, nilikuwa na basikeli. Nilipofika hapo mbele napanda ile basikeli, shetani akaitoboa.
Glory, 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 glory.
Allah.
Akaifanya nini?
Tobo.
Akaitoboa.
Upepo. Nikamwambia Mungu utajua, hakuna kuziba panja, sina pampu. Hiyo basikeli iko pale darini, Elisha niulize, nitakuionyesha. Nikamwambia sina pampu, sina gari, sina usafiri, ibadani natakiwa. Nikamwambia Mungu utashika. Naende napiga rrrr, mpaka nikafika nyumbani, nikafika ibadani.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Na ringi haikupinda na mwendo wa kasi nilikuwa naenda.
Amen.
Yes, sir. Wonderful.
Oh, yes.
Kwa hiyo tumepewa kushinda. Kwa hiyo shetani hata kama anatumia usafiri akiharibu, usiangalie hilo. Angalia Mungu. Na hakuna spoku iliyopinda hata moja, hakuna spoku iliyokatika hata hii.
Amen. Moja.
Chezea Mungu nini?
Gloria a Dios. Amen.
Amen. That you don't have the to the baby
Naja kwa kubembeleza
and departed And proceeded to come to the church.
Na kugonga gonga mgongoni, kushawishiwa kuja kanisani.
Now that you are really full matured Christians,
Sasa kwa kuwa ninyi ni Wakristo waliokomaa kikamilifu,
Hallelujah. Naam, Bwana.
you are ready to eat strong meat now.
mko tayari kula nyama ngumu.
Amen.
The seven thunder give you faith.
Ngurumo saba
Hallelujah.
My name I Holy Spirit.
zinapeana imani. Jina langu la Mtakatifu.
Amen.
The message bride the seven thunder.
Ujumbe wa biharusi wa ngurumo saba.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
We are here.
Tupo hapa.
Amen.
Amen.
You are ready to come into something.
Hey, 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 hey.
Mko tayari kufikia kitu fulani?
He said,
Glory to God.
Anasema
you are ready to understand something that deep
ya mko tayari kufahamu kitu chenye kilindi
Amen.
and rich.
Ndio.
na kinono.
Hallelujah.
No.
Kama ngurumo saba.
Saba. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is Branham. Sio watoto wa kubembeleza tena.
Amen.
Ukiona hakubali kubali, na hisi hata hakuna utoto huko ndani.
Hallelujah.
Church member.
Leo ni mshirika wa kanisa.
Amen.
We'll get into the direct,
Leo tutafikia hicho moja kwa moja.
and all it is being hardened since the foundation of the world.
Na leo kimefichwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
He said, now that you are come into this,
Anasema sasa, kwa kuwa mmefikia jambo hili,
I'm addressing this to you.
ninawaandikia ninyi haya,
Not this who just left Egypt,
si kwa wale ambao ndio kwanza watoke Misri,
not to this who are to still in the journey,
si kwa wale wangali bado safarini,
but the this do who are in the promised land
bali kwa wale walio katika nchi ya ahadi,
Amen.
that has received the promise.
ambao wamepokea ile ahadi.
Kwa hiyo ujumbe ndio unena, si ambaye anaanza hatua hivi kwa Yesu kutamu.
Amen.
Ninazungumza wale ambao wameshatoka wapi? Misri kabisa, wako Kanaani, wanaweza kula nyama ngumu.
Amen. Amen.
Tusome kifungu cha chini yake.
Amen.
How many received the promise of the Holy Ghost?
Wangapi wamepokea ahadi ya Roho Mtakatifu?
Amen.
Arise your hand.
Inua mkono.
Hallelujah.
God bless you.
Mungu awabariki.
Oh. Aren't you are glad that you are in the land?
Lo, hivi hamna furaha ya kwamba mko katika nchi hii hapa sasa,
Over here now, eating the only God,
mkila mahindi ya zamani,
eating the strong things of God,
Hallelujah.
mkila vitu imara vya Mungu
and God are clear understand.
Yes, sir.
na mnaofahamu dhahiri.
Mahindi ya zamani kama kula ngurumo saba ni za zamani,
Amen.
Amen.
zilinguruma mlima Sinai, ni za
Amen.
Man.
tunakula
Amen. Kumu.
mahindi magumu. Ndio mwingine ukimtajia ngurumo saba sasa nafanya mpaka na binadamu midomo, ni wa kiume na binadamu mpaka tafikiri ni wa kike.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory.
Okay.
Amen.
Your spiritual mind is all muddied up.
Amen.
No.
Hallelujah. Hey, oh my. Nia zenu za kiroho hazijachafuliwa.
You know exactly who he is.
Najua yakini yeye ni nani.
Yaani ni yako ya kiroho haijafanya nini?
Hajachafuliwa.
Haijanajisiwa.
Haijanajisiwa kama Hawa alivyonajisiwa. Haijachafuliwa mimi hawawezi kuichafua.
Kabisa.
Yaani jinsi ya kunikaribia ni ngumu, wanakimbia, yani wanakimbia.
Hallelujah.
Yaani cha kwanza wanafanya nini? Wakikana wanakaa kwa tahadhari kwa sababu wanajua hili ni bomu la ngurumo saba. You know exactly what he is.
Amen.
Mnajua yakini kile yeye alicho.
You know exactly where you going.
Mnajua yakini mnakoelekea.
Tunajua tunakotoka, tunajua tulipo. Tunajua tuliko kwa nabii, tumekuja kwa mtume, tunajua tunakwenda sehemu ya roho nini?
Takatifu.
Tunajua wala hata kuna kupinda pinda.
Amen.
Sawa jamani?
Amen.
Amen.
You know it whom you are have delivered
Mnajua habari zake zote hasa, mnamjua mliyemwamini
it and passed he is able to keep that which you are committed to him against the day.
na kusadiki kwamba yeye aweza kukilinda kile mlichowekewa amana kwake hata siku ile.
Amen.
Yaani wale nilikuwa nasema wale shetani anaowatumia maneno yao, Biblia inasema katika Zaburi maneno yao ni nini? Ni mishale.
Amen.
Sasa wacha, kuna mshale wa shetani kama, alafu Biblia inasema maneno yao ni nini?
Amen.
Mishale. Maneno yao ni shoka. Maneno yao ni nyundo. Maneno yao ni mikuki.
Amen.
Sasa mtu anatafuta mkuki, Sio mshale, mzee Johnson. Sio nini? Anakupiga na kuambia hivi, ngurumo saba ni za Coleman. Sema amina. Coleman sio ngurumo saba. Kama Coleman ndiye ngurumo saba ni zake, sorry. Coleman siye ngurumo saba. Kwa lugha gani niseme ili waweze kuelewa? Wasema Coleman ngurumo saba ni za nani?
Yesu Kristo. Ndiye Yesu mwenyewe.
Wanasema ngurumo saba ni za Coleman.
Ni za Yesu.
Coleman ngurumo saba sio zake, ila ni muamini wa ngurumo
saba. Ni kweli.
Sawa?
Amen.
Ngurumo saba zilunguruma mlima Horebu kule Sinai. Basi kama zilikuwa za Coleman, basi na kule Sinai Coleman ingebidi basi awepo kule Sinai.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ile sauti iliyomlili iliyomuita Elia, nabii anasema ilikuwa ni ngurumo. Basi wakati Elia alipokuwa, ile sauti ilipokuja, Mungu alipokuja akashuka mlimani akanena na Elia, basi ingebidi asiwe Coleman, asiwe Elia, awe ndugu nani? Ndugu Coleman. Sasa jamani, huo unaitwa nini? Mkuki. Au